Asu makuniawa aai ma itheka nimo matendekete.
Ya leo ambayo ni siku Mungu ameiteua. Hatukujua tangu kuzaliwa kwetu. Hata mimi sikujua kama ninaweza kufanya jambo kama hili katika hii boma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kunaye Mungu anayeandaa mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mnanijua mimi ni mzaliwa wa hapa. Nikaenda mwingine hapa hapa na kawa ni ya hapa hapa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninashukuru tu kwa vile umenishika mkono. Nashukuru kwa kuwaona baba zangu, mama zangu, hata kuna manyanya wengine hapa hapa wengine hawakuweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zangu na dada zangu na mawifi na watoto na wajukuu. Haleluya. Na wachungaji na hata serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni Mungu tu. Niseme nini? Na hata Mungu akalifungua nikaenda mbali nikaja na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nyinyi jisikieni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku ndio Shimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali kwa green. Hakuna ukame, ukame huwa ni kama mwezi mmoja. Haleluya. Watu wa Magoti mmebarikiwa sana. Shukuruni Mungu. Haleluya. Sisi ni watu wa baraka, watu wa Shimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuwastahili tufanye kazi ya Mungu. Gaga. Kama utazidi kugaagaa katika matope, ole wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utazidi kuangalia Bwana, ole wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utaangalia bibi, ole wako. Haleluya. Siku utakufa utaenda naye. Vile ulivyozaliwa wewe, ulizaliwa siku moja peke yako. Na siku utaondoka utakuwa peke yako. Tutalia, tulia na tukurudishe tu mahali ulitoka. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi si mhubiri lakini naomba tu niongee kitu kidogo. Katika kitabu cha Waamuzi 9 pale I think 6 hivi. Waamuzi 9 hiyo kuna mahali imesema miti ilikaa kikao ikasema tuchague nani atakaye tuongoza. Haleluya. Na vile ilikaa ikaanza ile miti ambayo inajulikana mpaka kwa Biblia. Haleluya. Na ilipoitambua, ilipoisema mti wa mzeituni ukasema mimi siwezi kuacha kuzaa matunda ambayo yanapendeza Mungu na wanadamu. Haleluya. Mtini mkuyu ukasema siwezi kuacha kuzaa matunda yanayopendeza wanyama na Mungu. Haleluya. Mungu amekuweka duniani kwa malengo. Upendeze Mungu na wanadamu na wengine. Haleluya. Lakini si upendeze katika dunia. Usipendeze katika kurandaranda. Hiyo miti ilisema sitarandaranda kwa ajili ya kutafuta ufahari wa dunia. Haleluya. Ukasimama katika nafasi yake. Hata kama hata nani akuchague. Hata niwaambie, msipende sifa za dunia. Tafuteni uso wa Mungu. Mungu atawapaka zaidi. Hata katika maandiko hakuna mwishie Mungu. Tangaza misimamo yako. Sema mimi ni kama ile miti. Sitaishia kutafuta Bwana ambaye ameniacha. Mungu ni Bwana ambaye anaweza kunipeleka mbele. Haleluya. Mungu atanipeleka mahali aliniumbia niende. Kabla sija, Mungu atanishika mkono. Hakunipa watoto wahangaike. Alisema nitabarikiwa niingiapo na nitokapo. Kizazi changu kitabarikiwa. Maongeo ya mifugo yangu itabarikiwa. Nitabarikiwa shambani na mjini. Hata nikiwa kule mjini nitabarikiwa. Nitakuwa naleta matunda huku. Haleluya. Watoto wetu waende mbali. Tushikeni Mungu. Tuache kugagaa kwa uchawi. Uchawi hautupeleka popote. Unachukua mume wa mtu na